Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambayo inataja kutakuwa na mlipuko wa volkano chini ya bahari ambao unaweza ukasababisha kutokea kwa tsunami. Kwa hiyo taarifa hii ikazua taharuki na baadhi ya watu ambao nilikutana nao wanasema kuna baadhi ya maeneo walipita kwa kukuta watu tayari wameshaanza kufunga biashara zao na maduka wasije kukumbwa na tsunami.
Tsunami.
Sawa, lakini taarifa zilianza kutoka toka jana, lakini asubuhi hii nikaona si mbaya, nikamtafuta Prudence Constantine, huyu ni mkurugenzi msaidizi management ya maafa, na atuambie tuitarajie ama iweje?
Kulikoni?
Kawaida katika masuala ya kujiandaa kukabiliana na maafa au majanga, huwa kuna taasisi, mashirika au wadau wanaohusika katika kukabiliana na masuala ya maafa. Wanajenga utayari kwa kujiandaa, kwa kimombo wanaita simulation exercises. Kwa hiyo kwa jana ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wadau wake kama zimamoto, jeshi la polisi na wadau wengine, kwa maana katika halmashauri mbalimbali walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kufanya zoezi ambalo sio uhalisia, ni mifano kuangalia mifumo, taasisi na wadau wote wamejipangaje endapo lingekuwa limetokea janga la tetemeko la chini ya bahari ambalo linaitwa tsunami. Na hilo lililotokea ambalo umeliona katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, katika kusemezana huyu na yule, ni matokeo ya zoezi la utayari kukabiliana na tsunami endapo itakuwa imetokea. Hili sio suala la Tanzania wala suala la ofisi fulani, bali ni katika mifumo ya kimataifa ya kukabiliana na majanga mbalimbali. Wakati mwingine utakumbuka siku kama mbili tatu zilizopita, tuliarifiwa kwamba kuna lori la kusafirisha bidhaa zenye asili ya sumu limedondoka huko kanda ya Ziwa. Nalo lilikuwa ni zoezi la aina hiyo, wala hakukuwa na ajali wala jambo la namna hiyo. Kiuhalisia hakuna ajali yoyote, hakuna tegemeo la kwamba tuna tsunami mpaka saa hizi, lakini ilikuwa ni zoezi la ndani la kuhakikisha kwamba watu wako tayari kujipanga.
Haya, kwa hiyo wakati mwingine msiwe mnakurupuka, lakini pia ni utayari, lolote linaweza likatokea wakati wowote. Sasa hivi nadhani ni Afrika Magharibi kuna nchi moja jina limetoka kidogo, sijajua hasa ni nchi gani, wamepatwa na mafuriko. Sasa hivi vitu vyao vyote, mashamba, wengine wameshahama makazi yao, lakini ni utayari. Matukio kama haya hayakupi taarifa kuwa yanatokea.
Yanakuja. Kweli. Na watu hawezi, unajua watu wanasema sijui vipi imekuwaje, wengine wanasema sijui kuna wageni. Hapana. Sasa katika wanapokuja wageni ndipo pia wakati mzuri, kwa sababu watu wanapokuwa wengi ndio wanapima uwezo wa kila sehemu. Hata sisi wanahabari. Je, tupo tayari kutoa habari kwa kiasi gani? Hizo breaking news. Na eti mgeni yupo au mgeni hayupo.
Sasa hivi kuna wageni twende au
Kwa hiyo ni swala zima la utayari, na bahati nzuri alikanusha mapema serikali. Kwa hiyo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.